Mwamba, mimi kidogo nilikuwa nataka unisaidie jambo moja kuligeuza hapa. Hapa tukisema Ijumaa ni siku ya ngapi?
Sijui.
Ijumaa hujui?
Sijui.
Alafu mwanangu bado tunabonga Kiswahili hapa tukisema Jumamosi.
Ijumaa mimi sijui kwa hicho ni Kiswahili ambacho kiko juu yangu mzee. Mimi siwezi nikasema
Poa.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.
Eh bwana, mambo vipi? Hapa niko na Mwamba, sijui kwa majina unaitwa nani?
Au mimi naitwa Byaxido aka Papazro.
Ah, hiyo AKA ndio imekuwa ngumu. Anaitwa Dopsido aka Papastra, sijui kama nimepatia ndio hivyo.
Yeah. Hiyo Papazro.
Ewa leo nimebatisha hapo yani japo tunajidi kodi.
So kuwa serious man. Kuwa serious.
Bo pena maana changu tu finyiri kodi hao.
Kuwa serious man, time man. Nakimbilia time man.
So nimebahatika kumpata Mwamba hapa tukiwa mpirani, mwangu tutakata.
Okay.
Nimebahatika kumpata Mwamba hapa tukiwa mpirani tukiangalia moja mbili tatu. So na maswali kidogo ya kumuulizia. Mwamba, mambo vipi?
Fresh one.
Ya tunajua walio wengi ambao tulitoka kempo tulikuwa na ukimya sana huku ambako tumefika. Tulikuwa tupigi kazi afu walio wengi wanazingizia sijui eti kazi ubize sana. Vipi wewe umepataje muda hadi ukatoa kazi alafu hao mwanangu bado hajapiga kazi huko?
Ah, kazi ipo. Kazi ipo lakini kufuata jinsi gani tutakavyojipanga mzee. Ya natakiwa yani kwa sababu kazi za huku hazina mwisho. Tunazidi kupambana kazi mpaka mwisho ya. Inatakiwa ujipatie na wewe muda wa kufanya kazi zako ya. Ndio hivyo.
Sasa Mwamba, so walio wengi wanapiga kazi huku zinakuwa zipokelewa kama kisa walivyokuwa wanazoea kule nyumbani. Na wewe pia hiyo changamoto imekufikia?
Changamoto ya imenifikia, lakini sema kwanza kwamba mimi ni mtu ambaye nimeshakuwa na watu baadhi, lazima kazi zangu zifike mbali kidogo, ijapokuwa zijafika kivile, lakini lazima ziende tu.
Kwa hiyo mapokezi alivyokuja ni tofauti. Wewe kwa upande wako ulijisikiaje? Yani umejisikiaje, uache kazi au ndio uendelee?
Hamna, mimi kwa sababu ya mapokezi siwezi nikaacha kazi kwa sababu ya mapokezi mzee, napambana tu kwa sababu ni kitu ambacho mimi nishaamua kukifanya.
Hivi haukukutana zile comment fulani kuhusu wewe kazi yako kuipiga afa haijapokelewa kama kisi ambavyo watu wanazoea? Yani wewe kwa upande wako wewe hizo comment hazikukufikisha hata sehemu ukatisha tamaa mambo kama nayo?
Ah, hizo comment lazima ziwe cause ni kawaida, lakini haziwezi kanikatisha tamaa hata kidogo.
Hivi comment ipi ndio ulisoma ukasema ah, mwana hapa amenichana vibadi mwenyewe kabisa unajisikia hapo umegusiwa kabisa? Ilikuwa comment ipi?
Mwamba, comment zipo nyingi sana.
Yaani ile ambayo uliona kabisa hii ndo imenipiga kweli, ile ambayo unakumbuka wewe.
Sasa sidhani kama kuna comment ambayo nakumbuka kwa zipo nyingi sana.
Kwenye kusoma basi ile ya kwanza kukutana nayo, yani ilikuwa inamaanisha nini?
Ambayo nimeikuta mimi ilikuwa ya kunipongeza, ndio ilikuwa ya kwanza ya kunipongeza, mambo endelea na kazi cause unaweza.
Kwa hiyo kupongezea endelea na kazi unayo, lakini ile ambayo ilikukata tamaa ndo haukumbuki.
Yaani ya kukata tamaa mimi siwezi nikakumbuka kukata tamaa cause amesha ni nani kule kwenye nani, lazima nijiongeze man. Hiyo siwezi nikaikumbuka, lazima nikumbuke ile ya kwanza cause nikiingia tu kwenye YouTube lazima niikute.
Hivi wale wengi wanakujua kama umetoa hit fulani, sasa unaandaa ipi ndio itakuwa kali zaidi katika zote ambazo ushaandaa kwa sasa?
Mwanangu, hiti zipo nyingi sana.
Hit kama ipi ile ambayo unaamini? So unajua mwenye kuandika anajua kwamba hapa nimeandika hit fulani, lakini fulani ndo ipi sijui unaita sijui hii ndo kali, yani ile kali kwako ambayo kwa zile zote ambazo umeandika kwa mkono wako.
Unajua ni aje? Hiti zipo nyingi sana. Kwa sababu bado natoa zile ngoma ambazo nikujaga nazitoa nazirekodi kempo au ndo nazitoa kwanza kwa najua hiti ambazo kuna hiti ambazo zitatoka hapo nani mwisho wa mwaka na mwakani au ndo zitaanza kutoka hizo hiti.
Kwa hiyo mwisho wa mwaka tariki ngapi, mwezi wa ngapi? Sababu mwisho wa mwaka hata kwa sasa tushaenda mwisho wa mwaka kwa sababu kumebakia tu miezi mitatu.
Mwanangu, hiyo miezi katika hiyo miezi mitatu ndo nitatoa hata tarehe za kuna hizo hiti.
Tuambie ule ambaye si unajua mashabiki ni wengi ambao wanakutaji kukujua na wakae chonjo sasa kwa ajili yako.
Ya ndio hivyo.
Tuambie mwezi basi tariki kama ndio utaficha fresh.
Mwezi kama mwezi wa 10 hivi au 11 hivi.
Kwa hiyo mwezi wa 10 na 11 hizo ngoma zimeshakuwa tayari au ndo bado unaziandaa?
Nakwambia mwanangu, zipo tayari kila kitu.
Umeshachomesha sauti?
Kila kitu.
Pima tu kidogo katika hizo ngoma zako.
Mwanangu, sasa mbona hicho kionjo sasa nishaanza kiweka wazi kwa bado hapo mbele kuna vitu vingi sana.
Jaribu kionjo. Ili sasa watu wakae vizuri kwa kusubiria kwa hamu bro.
Zipo tu nyingi.
Waonyeshe kama unaweza kitu ambacho kinakuja hapo.
Sasa unajua hiyo inaifanya kama vile nani itakuwa kama vile kustukiza hivi.
Sio cha kudharau.
Siwezi nikaweka kila kitu wazi mzee.
Kionjo bro.
Ya, kionjo.
Kionjo tu.
Sidhani kama kuna kionjo hapa hapa.
Basi ile kidogo tu. Maneno matatu kwenye nyimbo.
Mimi kitu ambacho naweza nikasema hapo kwamba kuna ngoma ambayo naweza nikaipiga kwa ndio ishakuwa hata YouTube, ishakuwa YouTube ngoma ambayo nimeandaa mimi na mwanamke fulani ambaye mwenyewe mnamjua.
Ah, hiyo wanaijua na washaiona ndo wanahitaji kionjo ili wakae vizuri wao mwezi wa 10 na 11.
Hiyo wanajua na washaiona na wewe, yani wao wajiandae tu mwezi wa 10 na 11 kuna kuja kitu kutoka kwa Byaxido aka Papazro. Mimi sina mengi ya kusema,
Kwa hiyo walio wengi wanavyokutazama unawakatisha tamaa kabisa, ni wasisikie.
siwezi nikawakatisha tamaa ndugu zangu hao.
Basi wape kidogo. Wape kidogo.
Hapa kidogo cha kionjo, wasubiri nitawapa.
Yeah. Hivi ndugu yangu hapa USA ni msanii yupi ndo ambao uliona na ukasema wewe unaweza kufanya naye kazi au akiniita tunafanya?
Wapo wengi tu wa kufanya nao kazi kwa ni wanangu man.
Nitajie wawili tu.
Wawili. Mwanangu nikisema kwamba eti nitaje wawili, kuna wengine watanani watachukulia vibaya sana.
Hawatashikilia vibaya kwa sababu mimi ndo nilichagua wawili. Sio wewe ndo ulijisikia utoe wawili.
Sasa okay poa. Ni kama vile nitakuwa na bagua
Kwa katika wanawake wote upi ndo unamkubali zaidi hapa USA kwa wasanii ambao wanaimba kama wewe?
kwa wanawake.
Wanawake hadi wanaume.
Kwa wanawake na wanaume, wasanii ambao nawakubali.
Yeah, ule ambao unakubali kabisa wewe. Yeah.
Mwanangu nawakubali wote.
Ule ambao unamuona wewe kabisa ndo mwamba.
Hakuna mwamba, wote nawakubali, wote ni wamba.
Sasa kidogo yani ile kuna wamba lakini kuna ule ukasema lakini fulani anapiga kutuzidia hapa.
Mwanangu hiyo ndo nimekwepa. Yaani mimi siwezi nikasema kwamba niko like mwanangu mimi nakimbia ile kuonekana kwamba mimi ni mbaya kwa watu bagua watu.
Kwa hiyo unakimbia nini? Hawatakuona mbaya kwa sababu unatoa mwamba.
Unajua kuna interview nishawahi kufanya na kaka Jambazi pale, kuna interview nilifanya naye, afu kuna vitu nilichaguaga. Kuna watu wengine hawakujisikiaga poa sana mpaka wakawa wananipelekea maneno mabaya kwenye mtandao. Cause hicho ndo kitu sitaki. Cause sisi wote ni watu.
Kwa hiyo wanavyokushikilia vibaya waambie mwanangu ile nilisema yule ambaye anapiga kutuzidia. Si kawaida, si unamuelekeza madude.
Ya, na niliwaambia kwamba wajitume tu, utakuwa na nani moja kwa moja.
Tuambie sasa mmoja.
Wapo wengi mwanangu.
Basi niambie yule ambaye sasa hivi wewe unaweza kaandaa ngoma yako na ukahitaji kupiga nayo collab.
Wote tu naweza nikapiga nao collab. Yaani hapo sisemi kwamba kuna hakuna, yani tuseme kifupi kwamba hakuna ambaye yuko moyoni ambaye naweza nikafanya naye kazi, cause wote wapo moyoni naweza nikafanya nao kazi wakijitokeza, cause sote ni mtu mmoja.
Yaani yule ambaye yuko moyoni kwa sasa ni kazi tunachapa. Sasa yule ambaye wewe unaweza ukatafuta, wewe unaweza ukatafuta.
Naweza nikatafuta mimi kwa sasa, yani kumtafuta.
Yaani kwa sasa yani. Ya au yule ambaye unaandaa eti fulani ndio tunaandaa hapa, yani siku nikipata nini tunapiga naye.
Nikitafuta mtu hapa wa karibu naweza nikapiga naye, tuko nao wengi hapa tu wa karibu. Wa kufanya nao kazi.
Yupi wewe? Tunahitaji tu mmoja.
Mwanangu, kwa kusema tu kwamba nitaje mtu mmoja hapo ndio inakuwa kama shida kidogo, cause
Kwa hiyo mwanangu wewe, kwa kifupi yani wewe mnafiki mwanangu.
mimi sio mnafiki man. Ila siwezi
Yaani kwa hautaki kuwakubali wenzako wanapiga kazi hapa.
kuwa mnafiki. Na no.
Kwa hiyo tuambie yule ambaye anapiga kazi kuzidia wote ili usiwe mnafiki ndugu yangu.
Mwanangu, ili niseme ukweli, mtu ambaye naweza nikamtaja kwa sababu ndo mtu anajituma sasa hivi ni mtu mmoja tu. Unaona?
Ni nani?
Mimi siwezi nikaenda kunani kumtaja mtu ambaye hafanyi kazi wala hahusiki kwenye kazi za kufanya kazi.
Huyo mtu mmoja ambaye anajituma ndio tunahitaji wewe.
Unaona? Sasa hapo kwa kumtaja ndo
Huyo mmoja ambaye anapiga kazi ambaye unaona anajituma ndo nani?
si hata nyinyi wenyewe mnaona mzee. Si hata nyinyi wenyewe mnaona.
Mimi sijajua ndugu yangu, ndio maana nakuuliza.
Si hata nyinyi wenyewe mnaona ambaye anajituma kwenye kazi mwanangu.
Ndugu yangu nakuuliza mwanangu.
Mwanangu inakuwa ngumu kidogo cause unajua vijana hawako jinsi walivyo mzee.
Mwanangu mtaje tu, mtaje. Ajijue kama yeye ndo ana bidii ili wengine waongeze bidii.
Okay, haina shida. Kwa sasa hivi mtu ambaye naona hapa Marekani, kwa sana ambaye nimekuta hapa Marekani, ambaye nimemkuta anajituma kwenye kazi ni jamaa ndo nani? Nimesahau jina. Hata jina nalo nasahau.
Ndugu yangu yani unasoleka wasanii wa Amerika bro.
Majina yao ndo hayo sasa.
Kwa hiyo jamaa kumbe ile kusema kwamba unashindwa kuwataja ni kwa sababu ulikuwa hujui majina.
Majina najua ila
Ndugu zangu unasoleka wasanii wenzako.
wasanii wenzangu wako busy sana siku hizi na kazi ya.
Wako busy.
Wako busy na kazi.
Wako busy na kazi zipi? Kwa hiyo ndio maana unawasaulika.
Ila sijasema kwamba nimewasahau majina, hapana.
Mwanangu umesaulika majina umeshindwa. Umetuambia umesaulika lakini.
Sijasahau jina, ila mtu ambaye anasema kwamba anajituma kwa sasa hivi kwenye kazi zake na mpaka sasa hivi yuko kwenye kazi. Unaona? Ndio nilikuwa nataka nitaje, lakini naye jina yake ndio ime
Ni yupi huyo? Ni Bin?
Ya, huyo hapo.
Huyo nani sasa?
Si Bin Justin sijui.
Eh bwana, Mwamba alikuwa hajui Bin Just jina bwana.
Ya huyu jamaa huyu
Kwa hapa USA tunajua tuna msanii mmoja Bin Just, Mwamba wengine wote kawakataa.
sijasema kwamba niko
Kasema Bin Just ndo mwamba. Eh bwana, Bin Just unavyofuatilia ngoma zake unatamani ngoma ipi hata ukifanya naye remix?
huyu jamaa siku hizi naona anajituma kwenye kazi. Ndio mtu ambaye naona hapa anajituma kwenye kazi ya, ijapokuwa wote wanapambana na kazi, lakini jamaa ndo nimeona kwamba huyu jamaa anajituma kwenye kazi.
Kwa hiyo hata siku moja unatamani ukapiga naye ngoma nini au mambo kama nayo.
Sio tu kama natamani kupiga naye ngoma, anajituma tu kwenye kazi.
Kwa hiyo hauwezi kupiga naye ngoma.
Ikiwezekana tunaweza tukapiga.
Ya kwako wewe ndo nauliza.
Ya kwangu ndio maana nakwambia ikiwezekana tunaweza tukapiga, lakini jamaa anajituma tu kwenye kazi. Cha kumshauri tu yeye azidi kupambana mzee. Azidi kupambana.
Sasa hao wengine ambao wapambani unaweza kuambia nini?
Wote wapambane kwenye kazi ili waje wawe
Kama wewe.
so, ya waje wawe kama mimi.
Kwa hiyo wote hapo kuachana Bin Just wote wapo chini. Ndio maana unawaambia wajitahidi wakufikie.
Amna, hawapo chini.
Yaani hadi waambie wajitahidi wakufikie ni kwa sababu wapo chini.
Amna, hawapo chini. Wako fresh sana.
Kwa hiyo Bin Just ndio mwamba. Baada ya Bin Just yupo wewe hapo.
Unajua mtu ambaye anajituma kwenye kazi ndio mtu ambaye anananiwa, lazima aongeleke mzee. Hauwezi kwenda kumtaja mtu ambaye yupo kimya, pambani kwenye kazi, ajitume.
Hivi Bin Just alitoa ngoma kali na Emoda, uliona nani pale ndo ameua?
Yani wote wameua kozi wako tofauti kwanza kifupi.
Yule ambaye ameonekana mule ndo mwamba hadi ukasema ngoma imeenda kwa sababu ya mwamba fulani.
Ndio hivi nakwambia wote wameua, lakini wako tofauti cause mmoja ni rapper, mwingine mtu wa R&B. Sasa siwezi nikasema kwamba huyu ameua huyu cause ingekuwa tu kwamba wote wako kwenye nani moja.
Poa. Basi ulivyosikia zile challenges za ile nyimbo zinatoka toka, uliona yani sehemu ya nani ndio imeenda sana?
Sijafuatilia hizo challenge.
Wao usifuatilie nyimbo ya wasanii wenzako.
Nazifuatilia kwenye YouTube, naziona kisi na kii challenge ndio sijafuatilia.
Kwa hiyo Emoda na Bin Just kama gisi uliwaona ni level moja au kuna
Wanaweza, ni level moja tu wanaweza.
ni level moja? Sasa ndugu yangu, una kitu gani cha kuambia mashabiki wako kuhusu kazi zako ambazo unaziandaa mwakani?
Yo mashabiki zangu nataka niwataarifu tu kwamba wakae kwa kusubiri, wakae kwa kusubiri kwa soon hapa tunaanza kudondosha, ijapokuwa ndo nimeshaanza, lakini kuna mambo mawe, tuseme mawe, kuna vitu vikubwa vinakuja huko, kwa sababu lazima watu wengine wana, Byaxido anatoa ngoma fulani, kuangalia hivi, ngoma, unaona, lakini kuna vitu ambavyo vitakuja ambavyo vitawashawishi wao wazidi kunifuatilia, like wasubiri tu, wakae kwa kusubiri, soon kuna mambo yanakuja kwa sababu yao, nadondosha mawe kwa sababu yao.
Eh bwana, hivi kwa watu wote ambao wanaimbaga na watu wote ambao wanatumika kazi, unaona yupi ndo anazingua sana? Hadi anasema huyu jamaa mbona anatuharibishia ngoma huyu, kitu gani? Nani ndo anazingua?
Nani kuharibu ngoma?
Yaani unavyoona kuanzia hapa USA na huko manyumbani ambako tumetoka, yani ukisikia melody ya msanii fulani unasema huyu anaharibu, ana force tu. Unamwona ni nani huyo mwamba?
Mwanangu, mimi siwezi nikamtaja mtu kwa sijui, wote wanajikaza, wako fresh.
Wao wote wanaimba vizuri.
Wote wako fresh. Hakuna ambaye imbi vizuri, imbi vibaya.
Ewa, mwamba, mimi kidogo nikataka unisaidie jambo moja kuligeuza hapa.
Wote
Hapa tukisema Ijumaa ni siku ya ngapi?
sijui.
Ijumaa hujui?
Sijui.
Alafu mwanangu bado tunabonga Kiswahili hapa tukisema Ijumaa mosi.
Ijumaa mimi sijui kwa hicho ni Kiswahili ambacho kiko juu yangu mzee. Mimi siwezi nikasema vitu ambavyo viko juu yangu kwa hapa mimi hapa.
Poa. Sasa mwamba, ningeomba unisaidie basi tuachane na Ijumaa umeshindwa. Tunaomba unisaidie kusema neno moja tu. Kipi kikusikitishacho?
Neno gani? Hakuna kitu nisikitishacho.
Eh bwana, mwamba ameua.
Kinisikitishacho. Hakuna kitu kinisikitishacho.
Asante sana, tuko pamoja. Awa, rudia rudia baada ya mimi.
Mwanangu nishapiga hiyo.
Kipi kikusikitishacho?
Hakuna.
Ah, rudilia.
Hakuna kitu.
Yaani hivi, urudilie gisi mimi nitaongea. Kipi kikusikitishacho?
Kwa hiyo ni
Na useme hili neno.
hakuna kinisikitishacho. Hakuna kinisikitishacho.
Naomba useme. Ewa. Ewa, mambo ametisha hapa, alikuwa anatokosi mzee baba, nikusogezea story moja mbili tatu.
Si ndio hicho mzee?
Mambo, unaweza una nini la kuongeza hapo?
Mimi sina cha kuongeza ila tu ningesema kwamba TV gani? MG? Yeah. Ningesema tu kwamba mzidi kufuatilia TV. Yeah.
Ewa, sio MGTV bwana.
Nini sasa?
Ametupiga.
Ni aje mzee?
HMGTV.
Mbona sioni H man? Okay, po H hapa. Yeah.
HMGTV.
Yeah. Mzidi kufuatilia HMG TV.
Yes.
Yeah, huko mbele ya safari wanawaletea vitu vikubwa vikubwa sana tu, sio hichi tu hapa cha leo. Vitu vipo vingi tu hapo mbeleni vitakavyokuja. Yeah. Kwa hiyo mkiona pale, mkiona hii kitu kwenye YouTube, mbonge pale kwenye nani kengele pale, subscribe, comment, like na kushare moja kwa moja.
Kwenye subscribe. Poa poa, mwamba ametisha sana. Tutakuwa naye siku nyingine. Leo tulikusogezea tu upate haya matatu mawili, lakini akiacha ngoma zake tena tutakuwa naye ili mzipate kwa umakini.
Mwanangu asharibu kule.
Nani? Ndio anasema. Nyuma.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.